Baada ya muda mrefu kuendelea kuenjoy burudani kutoka kwetu sisi kama Kajenjere TV, nafikiri utakuwa umejifunza mengi sana, na asante kwa wewe ambaye umebakia hapa, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, karibu kuendelea kufurahia burudani kutoka kwetu. Mimi naitwa Dylan D3, mjumbe wa burudani, nyuma ya kamera anaitwa Kelvin. Sisi tunapewa nguvu kubwa sana na Kajenjere Trading Company, si ndio? Nipo leo na Mr. Pimbi, mtaalamu huyu. Najua umekuwa ukienjoy fact zake nyingi sana, na kuna wapo ambao wana comment kwenye YouTube pale kuhusiana na zile fact ambazo anazitoa. Wengine wapo wakimsifia, wengine wapo wakimponda, lakini muhimu ni kwamba wewe unafahamu fact zake. Muhimu ni wewe una enjoy fact zake. Mzee wangu Mr. Pimbi, assalamu alaikum.
Oi, wa alaikum salam.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mzima?
Mzima, tunamshukuru Mungu.
Za siku kadhaa, mbili tatu mbili tatu hivi.
Za siku kadhaa hizi ni nzuri, sikukuu ni njema kabisa na mambo yanakwenda bulbul.
Ndio? Au sio?
Hapo ilipokaa ni sawa.
Umeenjoy? Sogea, eka kamera hapa kwa sababu yeye anageuka hivi.
Ipo nimeweka talking room. Haina shida.
Unapata? Haya, twende. Sawa. Pimbi, nimeona hivi karibuni kuna page yako ya Instagram mmekutana familia, mkaenda kupiga kikao si wapi ile, yaani namna fulani kama mlikuwa na kikao kizito, mtaka kufanyaje, kuipindua nchi nini?
Hatutaki kupindua nchi wala hatutaki kuharibu hali ya hewa. Ila isipokuwa basi sisi ni familia. Kwa hiyo tumekutana, tumejadili kama wanafamilia.
Kama wana familia. Kuna jipya gani mnakuja nao? Ama nataka muandae filamu?
Hapana, hakuna jipya lolote. Tumekutana tu kama familia.
Ah.
Sure.
Maana nimeona nikasema kuna kitu fulani kipya kinakuja Pimbi.
Wewe amini sisi ni familia. Actually huwa tuna utaratibu wa kukutana, isipokuwa tu mara zote tumekuwa tukikutana huwa turekodi.
Na okay.
Yeah, sasa siku hiyo tulikuwa na mzuka.
Ndio.
Tukarekodi na mambo yakawa ni mengi. Kwa hiyo watu wakaona kama ni kipya, lakini sisi tuna almost mwaka mzima tunakutana.
Sawa sawa. Sawa, Pimbi, kuna mengi sana yametokea hatujayazungumzia. Leo nataka tuanze na hili ambalo nimeliona siku ya jana usiku wa kuamkia leo kuhusiana na video clip ya mpenzi wake Diamond Platnumz Zuchu ikitembea akiwa anamjibu yule aliwahi kuzungumza mengi sana. Hapa namzungumzia Rita.
Rita.
Nafikiri hata wewe umeona clip ile.
Yeah.
Kwanza nataka uniambie tafsiri yako haraka haraka ulivyoona clip ile, umefafanua nini kichwani mwako? Alafu je, Zuchu alikuwa sahihi kufanya vile?
Kwanza Zuchu hakuwa sahihi kufanya hivyo kwa sababu we uko ndani, we ndo unamiliki ule mwanaume muda wote, masaa 24 we uko naye, kuliko hata huyo ambaye we unayemjibu.
Ndio. Ndio.
Na sikuona sababu yoyote ya Zuchu kumjibu huyo mtu. La kwanza hilo. La pili, kumjibu unatupa picha kamili kwamba yule binti anakutesa.
Unaumia.
Hakupi amani, anakuvuruga akili. Kwa hiyo tayari ameshatuthibitishia kwamba huenda ni kweli kuna mahusiano baina ya Rita na Diamond. Kama tulikuwa tuna wasiwasi, kama tulikuwa tuna mashaka, tunahofia kwa mahusiano ya Diamond pamoja na Rita, maana ule wasiwasi umekwisha ondoka.
Rita.
Na sasa tunaamini ni kweli Diamond ana mahusiano na Rita. Aliyetuthibitishia ni Zuchu ambaye yupo kwenye mahusiano na Diamond kwa muda mrefu ama kwa kipindi kirefu.
Zuchu. Okay.
Kitendo cha yeye kubabaika na Rita na kuanza kumjibu, kutupa mipasho, kutupa vijembe kwa Rita, kuhangaika na Rita, maana tayari ni kweli kuna kitu kinaendelea baina ya Diamond pamoja na Rita, na yeye kwa sababu ni mwanamke wake wa muda mrefu, maana yake atakuwa na ushahidi, hawezi kukurupuka kumjibu Rita ama kumtupia vijembe Rita ikiwa yeye hajathibitisha kwamba Rita ana mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye Zuchu ametuthibitishia.
Sio kwamba Rita aliongea mengi sana, sasa kama wanawake Zuchu akaona ngoja hii nilipeleke nimjibu na mimi kwamba mimi mwenyewe naweza kukujibu, sio kwamba naweza kukaa kimya tu. Sio kwamba kwa namna yako wanawake ni kawaida kufanya hivyo.
I hope wewe umeshawahi kuwa na mahusiano
Ndio.
ama upo kwenye mahusiano, ukikutana na mwanaume mwenzako ambaye anakutishia kwamba ana date na mwanamke wako, wakati wewe 100% unajua kabisa huyu hadeti na mwanamke wako, utababaika naye?
Ndio. Hapana.
Utahangaika kwanza kumjibu, ndo kwanza utacheka, utamdharau.
Hapana. Ndio.
Kwa hivyo yeye Zuchu kama alikuwa Rita anajibalaguza kwamba ametembea na Diamond Platnumz wakati hajatembea naye, yeye Zuchu alikuwa hana haja ya kumjibu. Sio, umeelewa? Kumjibu manake unampa nguvu Rita pia.
ya kuendelea kucreate vitu vingine ama kuendelea na yeye kuzungumza vitu vingine ambavyo inawezekana hakuhitaji kuzungumza.
Mengine.
Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kuanza kupapatika na Rita kimetupa majibu sahihi kwamba kuna kitu kinaendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Rita. Na mimi let me mind you that, na pamoja na wadau ambao inawezekana maana kuna wadau wengine wabishi na wadau wengine ambao ni wabishi, mpo kwa ajili ya kubisha tu.
Ndio.
Iko hivi,
Ndio.
kuna namna ambavyo Rita alijihakikishia kudate na Diamond.
Kwamba huyu atakuwa mpenzi wangu halali kabisa.
Yes, mimi nikaanza kudoubt kuanzia pale.
Ndio.
Kwanza alionekana yupo karibu na Esma Platnumz. Kwanza picha inakuja kamili, yeye alikuwa ni video vixen tu, si umeelewa? Lakini imagine kutoka kwenye video vixen mpaka kuwa karibu na achana na Diamond na Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz.
Diamond na Esma.
Mbali na hivyo akaanza kuwa na rekodi Wasafi, ana posti, ana tagi na nini. Ile confidence anaitoa wapi? Yaani confidence ya kuongea yale alikuwa anaongea, kuposti zile posti alizokuwa na post, ile confidence anaitoa wapi? Confidence ya kuwa karibu na Esma Platnumz anaitoa wapi wakati yeye alikuwa video vixen? Pale mimi nikaanza kutilia mashaka. Sasa ukijumlisha na haya ambayo Zuchu anayafanya yanatuthibitishia. Yeah.
Sawa sawa. Na nimeona komenti nyingi watu wakiwa wanasema kwamba kwa kile ambacho amekifanya Zuchu, basi Rita naye ana wajibu wa kumjibu Zuchu ili asiye chini, aoneshe kwamba naye ana uwezo na ana nguvu. Unaona ni vizuri kwa Rita kulijibu hilo?
Wanawake ndo mambo yao, ndo mipasho yao. Kwa hivyo kawaida ya wanawake ni kujibizana. Na unajua Rita yeye anaweza kujibu bila shaka yoyote, bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu aliyoko na pressure sio Rita, aliyoko na pressure ni Zuchu.
Zuchu.
Kwa hiyo Rita yeye atajibu tu, na asipojibu nitamuona mjinga. Hey!
Ili aendelee kubaki kwenye game.
Yaani unatakiwa umpe pressure mpinzani wako, kwa sababu the way unavyompa pressure mpinzani wako manake unamtoa kwenye reli, unatoa concentration yake, unasababisha ugomvi ndani ambao haukuwepo.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kama nataka kile kiti unatakiwa uendelee kumpa pressure Zuchu ili ule ugomvi baina ya Zuchu na Diamond uzidi kukolea, kwa sababu automatically Zuchu atakuwa anambana Diamond, huyu mbona ananijibu, iki kiburi amekipata wapi cha kunijibu hivi?
Ndio. Au bado upo naye?
Au bado uko naye, misielewi sio nani ile, misielewi sio nini, inaendelea kucreate ugomvi baina ya Diamond pamoja na Zuchu.
Malumbano.
Utulivu unakuwa ni hafifu. Utulivu unapokuwa ni hafifu, maana Rita anafanikiwa jambo lake.
Ndio. Sawa sawa. Kwa upande wa Diamond unafikiri Diamond yeye afanye nini? Kwa sababu inaonekana kama yeye amekaa kimya, amekaa pembeni, yeye gombaneni. Na ni kawaida yake Diamond kufanya hivyo wanawake wanapokuwa wanalumbana. Unafikiri Diamond afanye nini?
Kuna namna ambavyo Diamond huwa anafanya, ila kuna namna ambavyo Diamond anafanya, lakini kwa sababu sisi tuko mbali hatuwezi kuona, kwa sababu hatupo karibu na hao watu wawili Zuchu na Rita, hatuwezi kuona.
Ndio. Na Rita.
What I know, kama Diamond ana mahusiano na Rita, akiwa na Rita atampoza Rita na atamfanya Rita ajiamini kwamba ni wangu peke yangu. Akiwa kwa Zuchu hivyo hivyo, achana naye na nini, umeelewa? Ndio wanaume tulivyo.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri Diamond ni mtu ambaye anasimama katikati.
Tumalize na hili Pimbi. Kwako naona ni nafahamu Diamond ni msanii mkubwa sana TZ hapa. Ukipewa nafasi umchagulie Diamond mwanamke kati hawa Zuchu na Rita, nani unampa nafasi hiyo?
Rita simfahamu, ila Zuchu namfahamu kiasi chake.
Ndio.
I think Zuchu.
Umechagua hapo.
Yes, Zuchu kwa sababu tunamfahamu.
Na pia mtu wa pwani unasifiaga sana watu wa pwani.
Licha ya kumsifia tayari Zuchu tunamfahamu baadhi ya vitabia vyake, mwenendo wake na nini, umeelewa?
Ndio.
Amejitahidi kumstiri sana Diamond. Wanawake wengi wameshindwa kumstiri Diamond.
Sure.
Umeelewa? Mara ya mwisho kusikia Zuchu ana date na mtu ni lini?
Yeah.
Yeye hana feeling.
Anazo.
Amempa heshima Diamond Platnumz.
Kweli.
Haimaanishi hadeti wala hachiti, hapana, watu watanikoti tofauti. Inawezekana na chiti lakini kwa nidhamu kubwa sana.
Kwa heshima.
So that's very good. Tunahitaji wanawake wa namna hiyo. Huwezi kupata mwanamke ambaye hawezi yeye maisha yake yote mpaka mnazeeka hajakuchiti. Tunachitiwa sana. Ile isipokuwa mimi napenda mwanamke anayechiti kwa heshima
Kwa heshima. Kumbe tunachitiwa sana.
sana. Ila napenda mwanamke anayechiti kwa heshima. Manake mwanamke anayechiti kwa heshima, yani inawezekana hata yule mwanaume anayechiti naye ni mwanaume ambaye hajui yale mahusiano yako wewe na yeye.
Sasa.
Kwa hiyo heshima inakuwepo pale.
Hakikisha yule ambaye una date naye mpenzi wako awe ana Anakuchiti kwa heshima. Heshima ni muhimu sana ndani ya nyumba. Hii tatu mjumba burudani, nyuma ya kamera inaitwa Kelvin, endelea kufuatilia Kajenjere TV.